Roho ya giza toka. Toka. Come out. Out. In the name of Jesus. You are free. Na ni changamoto. Mama yako mzazi yuko wapi?
Yuko Bukoba.
Yuko Bukoba. Na wewe leo ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
Ndiyo.
Ombea sana familia yako. Mama yako yuko Bukoba. Hapa ninavyoongea anapitia changamoto ya kuumwa. Umesikia? Na anapata maumivu makali sana kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye miguu. Lakini wakati wa baba simuoni changamoto. Baba yuko wapi?
Yupo.
Kwa sababu naiona pia changamoto kwake. Na wanaishi na mama. Ombea familia yako sababu simuoni
Haishi na mama. Haishi na mama.
Haishi na mama. Ndio maana sioni kama anaishi na mama yako. Mama yuko kivyake na baba yuko kivyake.
Ndiyo.
Umesikia? Na wewe una jukumu kubwa la kuombea familia yako. Umeelewa? Bukoba. Lakini ninaona maisha yako sasa hivi unapitia changamoto na unatamani Mungu afungue maisha yako. Usiingie kwenye mahusiano kichwa kichwa.
Nasoma bado.
Unasoma chuo? Eh? Upo kwenye mahusiano?
Ndiyo.
Eh? Nakushauri. Unampenda huyo bwana? Kwa sababu kwanza wako wawili. Wako hawa wawili. Huyu mmoja uko naye, mwingine naye anakuja. Unamwambia niko kwenye mahusiano, niko na mtu. Umenisikia? Unampenda huyo bwana? Unampenda huyo uko naye sasa hivi au umpendi? Au ukimaliza chuo unamp. Ngoja nikwambie huyu dada, ninachoona kwenye ulimwengu wa roho, yuko na mtu wanakula maisha. Wanapokula maisha anamaliza tu chuo, jamaa anakula kibuti. Puh. Ndio mpango wake huyu. Ongea kweli uongo?
Kweli.
Sema kwa sauti, kweli uongo?
Kweli.
Kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, kibuti kinakuja mwanaume hajui. Jamani, angekuwepo hapa, hiyo ni balaa. Sasa na mimi nikushauri, kabla ya kumaliza chuo mwambie mwenzako isije ikawa laana, ikawa changamoto. Mwambie mapema, bwana, mimi na wewe naona hatuna future. Wa kwanza kuzaliwa?
Ndiyo.
Si ndio wa kwanza kuzaliwa?
Ndiyo.
Wewe hapo. Wa kwanza, ngoja nikwambie, Mungu anaenda kukubariki. Na nyumbani wanakutegemea wewe. Si ni kweli? Na nataka umalize chuo vizuri. Lakini utamaliza. Japo kuna mitihani changamoto. Umeketi somo gani?
Constitution law.
Umemaliza hujamaliza?
Nimemaliza.
Umeshafanya sapa?
Ndiyo.
Matokeo?
Matokeo bado hayajatoka.
Matokeo bado hayajatoka.
Ndiyo.
Ndio maana nikwambia kuna mtihani mmoja no, ulikeri, ulihama nayo yani.
Ndiyo.
Umefanya umesapua saa hizi.
Ndiyo.
Si ndio? Na unafaulu unafeli?
Nafaulu.
Una imani? Umeshafaulu kwa jina la Yesu. Umeshafaulu.